Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Alikuwa anakuangalia tu hapa. Tuko live Wasafi. Endelea sema rakatata. Simba mbio wazime matangazo. Wajichanganye. Nitambua pia uwepo wa bosi wangu Baba Levo. Yes, yuko ndani ya nyumba. Baba Levo. Yes. Makofi mengi sana. Naona amekuja na familia. Sema baba umetupia vie ni nini? Yaani ukiwa unatembea na gari bwana unavaa vitu vya gharama tu. Sisi ambao tunaendelea kuingia, basi show ilikwisha kuanza, lakini bado tuna comedians wengi sana usiku wa leo. Hapa backstage wapo kutosha, lakini pia wana ambao wametukutanisha hapa usiku wa leo, muda wao bado hujafika, na imani tutaenjoy zaidi ya hivi ambavyo tunaenjoy sasa. Sasa show yetu imebarikiwa kuwa na wageni mbalimbali, watu mashuhuri, lakini pia ni wana ambao wanasapoti mchakato huu. Na mimi sina mengi wala sina hiana, nitaomba nimkaribishe kwenye stage Mr. Ila bwana huwa kanakera wakati fulani hivi, kanawakeraga, huwa kanawakera sana. Unaweza kusema hata siku nikutana nako kama nitakuja nikaminye. Anyways, naomba kwenda kwenye stage Mr. Nzala.
Zumu. Zoom mimi. Kamera ni zumu.
Sinapiga waidi.
Waidi gani zoom mimi? Sio waidi zumu.
Yaani nilikuwa nataka nipige waidi uonekane vizuri.
Waidi gani? Kwambia zumu, zoom mimi. Sio waidi, waidi gani?
Nini tupige basi kwa juu hivi wakuone.
Kwa juu gani? Kwambia zoom mimi, sio kwa juu. Nimekwambia upige kwa juu.
Basi sogea hivi basi.
Eh?
Au nikupige kwa hivi.
Wewe kwa hivi unaweza?
Nisamee mimi hapa.
Nikusamee nini sasa?
Yaani nilikuwa nataka uonekane vizuri watu wajue upo kwenye.
Haya, adhabu yako nikaribishe sasa.
Jamani nisaidieni. Mabibi na mabwana wenzangu. Nzala sina kweta.
Na?
Jamani tumkaribisheni Nzala njoo.
Ndio unaniita hivyo? Kwani mtu unamwita hivyo jamani, hata mtu anakuja unamwita hivyo? Eh? Unategemea mimi nije kabisa, unaniita hivyo unategemea mimi nije?
Sasa sina kuita, nimesema Nzala njoo.
Eh? Sasa ndo nije hivyo unaniita hivyo?
Sasa ningekuhitaji ndugu yangu, usinizalilishe, ningekuhitaji sasa.
Eh? Unaniitaje hivyo Nzala njoo? Unaniita kama namuita. Wanyamaza. Agana naogopa.
Wanataka kuninyima kazi hapa.
Hapo ni shoot sasa na matajiri wako. Ni shoot.
Tuzuri.
Ni zoom, ni zoom. Ni zoom.
Hapo hapo.
Hapo. Alhamdulillah. Wanisa zaidi kijana mwenye mafanikio. Nimeweza kufanikiwa mabosi na mabosi wa kuchagua tu mwezi huu nichague bosi gani anipe. Kameraman. Sasa mbona unaonyesha maspika?
Sasa nataka nione sauti inapotokea ili ionekane wewe unapoongea sauti inatokea kwa huku, ndio maana nikazoom na maspika.
Kwani wewe uzumu maspika au mabosi zangu?
Sasa ndio mabosi wanapocheka.
Zumu wako ndio mabosi nini maspika? Aizumu mimi na mabosi wangu.
Kwa nini sisi maspika?
Ai maspika na maspika ndio wanaotoa hela.
Basi ni mzuri baba leo.
Ni zoom mimi na mabosi nini? Zoom mimi na mabosi zangu.
Kazi leo ngumu. Kwa hiyo ni
Ani mimi, zoom mimi.
haya, hapo je? Hapo. Hapo hapo. Au tupige kwa juu hivi.
Kama kwa juu unaweza piga wewe sasa. Hebu toka kwanza, mamangu anapiga. Ngoja kwanza. Na leo kwani simpokelee. Kila siku nimpokelee yeye. Wala usipokelee. Nyamaza. Jamani, tajiri yangu design yangu amerudi, maana isafiri. Citrola amerudi, ameniambia nimependeza. Sasa sijui nyenye mnanionaje, sijui mmoja au Chino. DJ, kwani unanionaje DJ? DJ, Chochote. Yaani mimi hapa nitakaa cameraman hajachukua chochote. Hadi muda mwingine mtu anakaa kabisa kapozi aka kapozi, unajua cameraman atapiga picha, afu akupigi. Eh? Hata kabisa aka nikishaika picha nikiposti Instagram comment mchele, afu cameraman apigi picha. Eh? Hebu nipige kwanza hapo. Hapo nadhani nikiposti hapo comment ya Baba Levo siwezi kosa. Sasa ndugu yangu, siku zote wazee ndio kila kitu. Usiweze bishana na wazee. Wazee ndio kila kitu. Kwa hiyo ningependa kuchukua nani vitu vya wazee. Wazee bwana.
Nikivaa hilo shati, yaani kuna hilo shati nikivaa, afu wako babako ukae na demu wako Kimbwete, baadaye lazima mimi huyo demu akukataa. Hilo shati kama mimi mwongo wewe ongee. Ulibaki
Kama mwongo watu waongee. Kuna shati nikivaa, alafu wewe danganye sasa ndugu yako ukae naye. Baadaye lazima ukatae. Lazima ukatae. Sasa wakati huo navaa shati, basi cameraman ila tuna hila, mimi na wewe cameraman tuna hila, ila usikose hata kapicha basi. Navaa shati napiga kapicha, inaonekana kama unajua hakuna kitu ambacho kinanifurahisha kama cameraman wa nani? Wa Diamond. Diamond akijaribu hadi kuvua kiatu tu, picha imewaka. Akijaribu kuvua sio avue kofia, picha imewaka. Yaani mpaka yani unasema wewe cameraman anamoteaje Diamond? Nikatembea na cameraman wangu. Mpaka natoka napishana na msanii, cameraman aje kunionyesha picha, mimi natoka nje. Kama wewe cameraman ulikuwa unanizoom mimi au unazoom msanii? Juzi niko na Kijefa, kwa nini asinizoom mimi peke yangu? Naonekana mimi peke yangu najibishana na mtu ambaye haonekani. Haina tegemea comment watu waseme leo ulikuwa na mchezaji wa Simba, alafu cameraman amechukua mimi peke yangu. Nikasema sisi ni people. Tutakutana kwenye malipo. Kwa hiyo ngoja kwanza nitoe, watu wananijadili sana kuhusu unyama. Wananiambia wewe shabiki wa Simba kwani unavaa nani hizo? Mimi napenda kuambia kwamba namkanyagia jirani. So kule namkanyagia jirani. Sasa ndugu zangu, hapa tunaweza tukaongea kitu sasa. Nishavaa. Sasa hapo ndio nasema ndio yule. We mchaka unafanya nini huko? Unataka upewe laana? Wenzako sasa hivi hujui wako wapi? Ndugu zangu, Wachaga. Tunahesabiwa sasa hivi. Tunatuma mama nani? Mama. Jambo la maiki nishasema maiki nitaishika vizuri. Kuna nini tena ambao unanipigia? Umeniambia maiki ya watu ishike vizuri, nimeshika. Haya, kingine nini? Sasa ndugu yangu nalazimisha watu wacheke sasa. Eti cheke, mwambie wacheke kama ukweli uko una perform. Sasa nalazimisha watu wacheke sasa. Kama mani wewe nikitoka inabidi nitafute. Mama nitakupigia. Nitakupigia. Maana mama mwingine usipozingatia sasa kuonekana kama uko serious, unajua kumbuka. Nadhani mtu ananipigia unishow afu nasema watu wacheke. Unajua mama, watu wametegemea kwamba mama ndio mtu ambaye anawatetea watoto, anamtetea mtoto. Ila sio mamangu mimi. Mamangu mimi kuna siku nimefukuzwa kuna baba anapigwa, nikakimbilia ndani. Nikamwambia mama nifiche, baba yule unipiga. Mama akaniambia jifiche hapo, jifiche hapo. Nikasema mama si ndio huyu. Nikafichama. Nimejificha, baba anakuja auliza, Mama Nzala, anko yuko wapi? Nimechanganya majina mawili hapo. Mama Nzala anko yuko wapi? Ndio mzee majina yake. Mama Nzala anko yuko wapi? Mama anakwambia mimi sijui. Anko yuko wapi? Baba na mimi sijui alipo. Ananiambia jifiche pale, akamwambia baba na mimi sijui alipo. Yaani mimi kuna sikia kwamba mama ameshajanicholesha. Kwamba mama ameniambia kwamba hajui nilipo. Kumbe ananiambia mama baba na mimi sijui alipo. Na kuja shangaa kiboko cha mgongoni hapo nasikia Baba nani una machale, umemwonaje? Yaani bado anataka kunifariji mimi. Hata yote nikasema nani kama mama. Japo kwa nimepigwa, sasa nitafanyaje? Ndio hivyo. Alafu baba yangu cha ajabu sasa ni shabiki wa Yanga. Hilo jambo nimepitia sana wakati mgumu nikiwa nyumbani. Nimepitia sana wakati mgumu. Baba yangu shabiki wa Yanga, mimi Simba kama inavyojulikana. Sasa ilikuwa kuna kipindi home Simba ikifungwa na Yanga, ambao utakula mchele mpaka uache. Wali utakula mpaka uache. Sasa mimi nikakuwa napiga mahesabu, sijala wali muda. Mimi ni Simba. Simba tukifungwa nyumbani tutakula wali mpaka basi. Yaani mpaka najikuta naangalia mpira. Nasema, "We, kipa alikuwa Nduda. We Nduda unafuata hiyo ukiumia je? Timu ya babako hii. Eh? Unafuata hizi ambazo hazifuatiki. We Nduda vipi?" Mpaka atanigeukia. We si Simba. Ah, najisahau. Ah, ndugu zangu nyinyi hamjui tu. Jambo nalopitia mimi hamjui. Nyie mwache hiyo chakula kichi chakula. Nyie hamjui. Mpaka shaka. We Simba Yanga. Ikatokea ile kesi kampa ngoma. Ah! Mbona walijua kwamba mimi sio Simba? Wanajua mimi Simba ila kwa shangwe niliyopiga. Maana nilikuwa naombea tu goli moja tu. Kesi kampa ngoma, ngoma akaweka ndani. Ah! Siku hiyo nyumbani tulikula nyama mpaka tukahisi nyama mboga za majani. Kula kuku mpaka tukahisi mboga za majani. Unawahi kula nyama mpaka ukahisi mboga za majani? Alikula kuku mpaka tukaacha. Nikasema safi. Hii huyu ndio mzee sasa. Ila kuna jambo akonihamisha timu alishindwa. Aliniambia Nzala, chagua nyumbani na chagua nyumbani au kuhama Simba. Yaani chagua Simba au nyumbani. Ah! Mzee ghafla akaniona niko da. Akaniona niko da, akaniambia au sio? Huko kwa babako kufikia mo au sio? Nikasema mzee, kama ulivyoona. Umeniambia nichague moja. Mimi ningechagua nini? Sasa ndugu zangu, unajua ya mapenzi, hivi mapenzi ndio nini? Mapenzi. Mapenzi kitu gani jamani? So mimi ananiuliza mimi hapana. Mami nishajisemea mapenzi yakinishinda na amua zangu kusomea cherehani. Sasa nitafanyaje? Yakinishinda tena na amua zangu kwenda kujisomea cherehani sasa. Mapenzi yameshinda. Bwana sisi nafuga sana mbwa. Nilikuwa narudi nyumbani. Narudi nyumbani hapo mbwa si mbwa tunafuga nyingi. Narudi nyumbani nakutana na kaumbwa kajirani kanalia. Nikasema kaumbwa vipi? Masi kazoea hivi. Kaenda kai Morris. Morris kaumbwa kananisusia. Kama hii mbwa vipi leo imeshida nini? Narudi nyumbani kumbe kaumbwa kameachika bwana. Kameachika na mbwa kaumbwa ketu tunaita kaisesi. Kameachika. Sasa kai kaumbwa kana mtindo kila siku, kila siku lazima kaje nyumbani, kila siku. Ashangaa wiki nzima sikaoni. Sasa nini shida? Kumbe naona tu mamake kila siku anazengezekea mamake kila siku. Kwa maongezi ya kumuona tu mamake, yalikuwa maongezi hivi. Sasa sesi, umemwacha mwenzako, unategemea ishi. Mwenzako hii siku ya tatu hali. Siku ya tatu hali. Ndugu yako anakula tu vitu ambavyo vinaweza.
I don't know who are you by the way. Who are you by the way? Just come down over there.
We.
Come on.
We.
Zara.
Tumesema tumlishe pombe.
Zamu yako kupika, acha ushenzi, twende kapike kule.
Eh?
Twende kapike. Niwaambie kitu jamani. Unajua unapoachana na mtu, hebu shirikisha basi hata wazazi wako jamani, ushenzi gani huu? Nimeachana na mwanamke tu leo asubuhi, jioni sinakutana na wazazi wake eti tununulie soda. Waniomba nunulie soda, ananunulia kama nani? Si ushenzi. Zara, njoo njoo, kuna simu kwambia, njoo kwambia.
Dada. Polisi.
Polisi wa nini kwenda?
Polisi.
Kuna ishi huku.
Polisi.
Zara, kwa
Kwani mnamruhusuji huyu? Eh? Hii show tumeomba waje kama watu kama hao. Eh? Jamani, tuachane na huyu. Hivi jamani.
mamako anakuita wewe shule.
Hivi nye.
Twende ukapige mswaki ndugu yangu, sasa utawaongea nao hujaswaki.
Eh?
Ah, twende basi. Huku watu wanataka kuswaki, eti uswaki.
Wewe.
Wewe mbea wako.
Naomba bodyguard.
Sasa bodyguard na kulinda una hela, Mo kulipa.
Kameramani, kazi gani nakupa?
Ah, Mo kulipa umepiga naye tu picha. Acha ushenzi wewe Nzala bwana wewe. Namna gani tunaheshimiana siku zote Nzala.
Au sio?
Umepiga picha na Mo, yebo yebo moja huna, unasema una hela ya bodyguard. Acha ushenzi.
Hiyo imeniuma sasa, nimesahau wapi yebo.
Njoo, njoo kwambie. Njoo kwambie sasa huku mamako anakuita kwa.
Naomba niulize ya mwisho na mle imeshaniharibia mudi. Hivi jamani, hiyo mishanga zinaipataje? Eh? Mimi kila nikijaribu naambiwa sina heshima. Eh? Nashangaa vigezo mtoto 2000 wa 2000. Nini shida? Nikijaribu kijana, mbona kama una heshima tuvunjia heshima. Alafu napata story kwa mimi kwa jana yule pale alitafuta. Kwa mimi nimejaribu wizara ile nimeshindikana. Nimeamini uchawi huko.
Yes. Makofi mengi sana kwa Anko Nzala. Anko.
Sio Anko Zalo, usiniite hivyo.
Okay, nani?
Niite Anko Zala Mo.
Anko Zala Bongo.
Mo, nani?
Anko Zala Mo.
Mtoto wa kufikia.
Sawa.
Mtoto wa kufikia wa Mo.
Yes, ni mtoto kufikia wa Mo. Sasa ni Mo gani? Tuta nani hapo? Nadhani mnaona tu mazingira, mnajua tu ni Mo yupi.
Eh?
Na kashati ka mtoto wa Mo kananikumbusha. Kuna dada niwaga nampenda. Sasa kila nikikutana naye na shati langu la draft.
Aushaisha. Dadangu alinirithisha.
Sawa.
Sasa sijajua shida nini.
Sasa makofi mengi sana kwake jamani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umesahau koti.
Niliambiwa kwa Oscar nachekaga. Leo sijajua nini shida. Oscar kaniandike sasa. Maana niambiwa nachekaga leo nimeshangaa umenuna. Ndugu yangu bana sasa mpaka koti. Oi, shika na maiki.
Sawa, asante.
Tukutane kesho Simba. Tafanyaje?
Ndio hivyo. Hii kazi bana. Mheshimiwa, habari bana. Habari za siku bosi wangu. Asante sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Makofi tena kwa mtoto wa Mo. Pigeni makofi. Yes, ndio.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.